Tanzania One. Wow, Tanzania One live na Nandy, African Princess. Wow, usilie mama, usilie.
Na Nandy anatekeleza ahadi yake aliyozungumza tukio hewani.
Yuko wapi nani?
Nandy anatekeleza ahadi yake aliyozungumza hewani kuwa anamkabidhi kiasi cha shilingi 500,000. Anamkabidhi shilingi 500,000 kama alivyoahidi. Ndio siku zote unasema ukitoa Nandy, I'm so proud of you.
We ya kutrend sasa.
I'm so proud of you Nandy. Kwanza kutekeleza ahadi uliyoiweka, ni wachache wanaotekeleza ahadi hapo wanazifanya. Nimefurahi sana kuona umefanya hivyo, lakini mimi nakuombea katika biashara zako uendelee kushaini katika mziki wako. Tunajua unawabeba watoto wa kike wengi nchini, unawaconvince. Tunaona sasa hivi tuna watoto wa kike wengi wanaimba, ni kwa sababu wewe umeonyesha jitihada kwa inawezekana kwa mtoto wa kike. Tusingokuwa na wasanii wa kike bila wewe kuonyesha njia. Umeweza kuonyesha njia kwa unaweza usubutu na ukaweza. Na jambo zuri zaidi, Nandy si mjamzito. Watu mnaosema Nandy mjamzito, hapana. Nimemgusa kwa mkono wangu mimi, hana ujauzito. Billnass ndugu yangu, unakwama wapi? Watu unaona mashavu watakahisi tayari, lakini kumbe mashavu ni kwa sababu ananenepa, biashara zinakwenda vizuri. Hongera Nandy. Unajisikiaje mimi kuchukua na kuomba nafasi ya uspika?
Ni uthubutu.
Udhubutu eh?
Uthubutu mzuri.
Nashukuru, nikumbatie.
Je, unamuona kwenye kushinda?
Nikumbatie Nandy. Ananyola lolote linaweza.
Tanzania One. Wow, Tanzania One live na Nandy, African Princess. Wow, usilie mama, usilie.
Na Nandy anatekeleza ahadi yake aliyozungumza tukio hewani.
Yuko wapi nani?
Nandy anatekeleza ahadi yake aliyozungumza hewani kuwa anamkabidhi kiasi cha shilingi 500,000. Anamkabidhi shilingi 500,000 kama alivyoahidi. Ndio siku zote unasema ukitoa Nandy, I'm so proud of you.
We ya kutrend sasa.
I'm so proud of you Nandy. Kwanza kutekeleza ahadi uliyoiweka, ni wachache wanaotekeleza ahadi hapo wanazifanya. Nimefurahi sana kuona umefanya hivyo, lakini mimi nakuombea katika biashara zako uendelee kushaini katika mziki wako. Tunajua unawabeba watoto wa kike wengi nchini, unawaconvince. Tunaona sasa hivi tuna watoto wa kike wengi wanaimba, ni kwa sababu wewe umeonyesha jitihada kwa inawezekana kwa mtoto wa kike. Tusingokuwa na wasanii wa kike bila wewe kuonyesha njia. Umeweza kuonyesha njia kwa unaweza usubutu na ukaweza. Na jambo zuri zaidi, Nandy si mjamzito. Watu mnaosema Nandy mjamzito, hapana. Nimemgusa kwa mkono wangu mimi, hana ujauzito. Billnass ndugu yangu, unakwama wapi? Watu unaona mashavu watakahisi tayari, lakini kumbe mashavu ni kwa sababu ananenepa, biashara zinakwenda vizuri. Hongera Nandy. Unajisikiaje mimi kuchukua na kuomba nafasi ya uspika?
Ni uthubutu.
Udhubutu eh?
Uthubutu mzuri.
Nashukuru, nikumbatie.
Je, unamuona kwenye kushinda?
Nikumbatie Nandy. Ananyola lolote linaweza.
Tanzania One. Wow, Tanzania One live na Nandy, African Princess. Wow, usilie mama, usilie.
Na Nandy anatekeleza ahadi yake aliyozungumza tukio hewani.
Yuko wapi nani?
Nandy anatekeleza ahadi yake aliyozungumza hewani kuwa anamkabidhi kiasi cha shilingi 500,000. Anamkabidhi shilingi 500,000 kama alivyoahidi. Ndio siku zote unasema ukitoa Nandy, I'm so proud of you.
We ya kutrend sasa.
I'm so proud of you Nandy.
Kwanza kutekeleza ahadi uliyoiweka, ni wachache wanaotekeleza ahadi hapo wanazifanya. Nimefurahi sana kuona umefanya hivyo, lakini mimi nakuombea katika biashara zako uendelee kushaini katika mziki wako. Tunajua unawabeba watoto wa kike wengi nchini, unawaconvince. Tunaona sasa hivi tuna watoto wa kike wengi wanaimba, ni kwa sababu wewe umeonyesha jitihada kwa inawezekana kwa mtoto wa kike. Tusingokuwa na wasanii wa kike bila wewe kuonyesha njia. Umeweza kuonyesha njia kwa unaweza usubutu na ukaweza. Na jambo zuri zaidi, Nandy si mjamzito. Watu mnaosema Nandy mjamzito, hapana. Nimemgusa kwa mkono wangu mimi, hana ujauzito. Billnass ndugu yangu, unakwama wapi? Watu unaona mashavu watakahisi tayari, lakini kumbe mashavu ni kwa sababu ananenepa, biashara zinakwenda vizuri. Hongera Nandy. Unajisikiaje mimi kuchukua na kuomba nafasi ya uspika?
Ni uthubutu.
Uthubutu eh?
Uthubutu mzuri.
Nashukuru, nikumbatie.
Je, unamuona kwenye kushinda?
Nikumbatie Nandy. Ananiona lolote linaweza.
Tanzania One. Wow, Tanzania One live na Nandy. African Princess. Wow, usilie mama, usilie.
Na Nandy anatekeleza ahadi yake aliyozungumza tukio hewani.
Yuko wapi nani?
Nandy anatekeleza ahadi yake aliyozungumza hewani kuwa anamkabidhi kiasi cha shilingi 500,000. Anamkabidhi shilingi 500,000 kama alivyoahidi. Ndio siku zote unasema ukitoa Nandy, I'm so proud of you.
Ya kutrend sasa.
I'm so proud of you Nandy. Kwanza kutekeleza ahadi uliyoiweka, ni wachache wanaotekeleza ahadi hapo wanazifanya. Nimefurahi sana kuona umefanya hivyo, lakini mimi nakuombea katika biashara zako uendelee kushaini katika mziki wako. Tunajua unawabeba watoto wa kike wengi nchini, unawaconvince. Tunaona sasa hivi tuna watoto wa kike wengi wanaimba, ni kwa sababu wewe umeonyesha jitihada kwa inawezekana kwa mtoto wa kike. Tusingokuwa na wasanii wa kike bila wewe kuonyesha njia. Umeweza kuonyesha njia kwa unaweza usubutu na ukaweza. Na jambo zuri zaidi, Nandy si mjamzito. Watu mnaosema Nandy mjamzito, hapana. Nimemgusa kwa mkono wangu mimi, hana ujauzito. Billnass ndugu yangu, unakwama wapi? Watu unaona mashavu watakahisi tayari, lakini kumbe mashavu ni kwa sababu ananenepa, biashara zinakwenda vizuri. Hongera Nandy. Unajisikiaje mimi kuchukua na kuomba nafasi ya uspika?
Ni uthubutu.
Uthubutu eh?
Uthubutu mzuri.
Nashukuru, nikumbatie.
Je, unamuona kwenye kushinda?
Nikumbatie Nandy. Ananiona lolote linaweza.
Tanzania One. Wow, Tanzania One live na Nandy. African Princess. Wow, usilie mama, usilie.
Na Nandy anatekeleza ahadi yake aliyozungumza tukio hewani.
Yuko wapi nani?
Nandy anatekeleza ahadi yake aliyozungumza hewani kuwa anamkabidhi kiasi cha shilingi 500,000. Anamkabidhi shilingi 500,000 kama alivyoahidi. Ndio siku zote unasema ukitoa Nandy, I'm so proud of you.
Ya kutrend sasa.
I'm so proud of you Nandy. Kwanza kutekeleza ahadi uliyoiweka, ni wachache wanaotekeleza ahadi hapo wanazifanya. Nimefurahi sana kuona umefanya hivyo, lakini mimi nakuombea katika biashara zako uendelee kushaini katika mziki wako. Tunajua unawabeba watoto wa kike wengi nchini, unawaconvince. Tunaona sasa hivi tuna watoto wa kike wengi wanaimba, ni kwa sababu wewe umeonyesha jitihada kwa inawezekana kwa mtoto wa kike. Tusingokuwa na wasanii wa kike bila wewe kuonyesha njia. Umeweza kuonyesha njia kwa unaweza usubutu na ukaweza. Na jambo zuri zaidi, Nandy si mjamzito. Watu mnaosema Nandy mjamzito, hapana. Nimemgusa kwa mkono wangu mimi, hana ujauzito. Billnass ndugu yangu, unakwama wapi? Watu unaona mashavu watakahisi tayari, lakini kumbe mashavu ni kwa sababu ananenepa, biashara zinakwenda vizuri. Hongera Nandy. Unajisikiaje mimi kuchukua na kuomba nafasi ya uspika?
Ni uthubutu.
Uthubutu eh?
Uthubutu mzuri.
Nashukuru, nikumbatie.
Je, unamuona kwenye kushinda?
Nikumbatie Nandy. Ananiona lolote linaweza.
Tanzania One. Wow, Tanzania One live na Nandy. African Princess.
Wow, usilie mama, usilie.
One live na Nandy.
Yeah.